Au hebu mniache bana.
Naitwa Lujuo Faustini Mgeta,
Mkaaji wa wapi?
ninakaa Geita
Maeneo gani?
Mseto.
Sawa, ilikuwaje mpaka kakaunguzwa?
Mimi nilifika usiku nikamuomba wife chakula. Baada ya kumuomba chakula akanijibu kauli za ajabu. Alivyonijibu kauli za ajabu, mimi nikawa nimemwadhibu kama makofi mawili, nikawa nimefanyaje, nimeingia kitandani kulala. Kalala tu vizuri, kajua kama mambo yameisha. Saa 11 alfajiri niko kwenye usingizi, nimelala, sina ile wala lile. Nikashangaa tu kitu cha moto kimeniangukia usoni, sikuelewa ni nini, ila kuja kutamaki vizuri ni kujishika hivi naona ni uji. Kumbe aliamka usiku sana akachemsha uji kwenye sufuria zile kubwa kabisa limejaa. Ndio kutoka nje nakimbia, napiga kelele, majirani ndio kutoka, nilikuwa niko kwenye boxer tu, ndio kutoka nje nimekimbia, majirani wakaja kunimwagia maji kuniosha, kunimwagia maji tayari ule uji ulikuwa umeshaniasili. Nikifanya hivi ngozi inatoka, nikishika hivi ngozi inatoka. Naona nikawa ndo bahati nzuri jirani mmoja alikuwa na asali, akawa amenipaka asali kwa huo muda, ndo nikawa nimetulia kidogo, ila ilikuwa inauma, yani nasikia yani kama mtu yani nyama choma ile inachoma kwenye moto inavyokwenda, yani ndo maumivu, na mpaka sasa hivi bado sijawa sawa, sababu mishipa ya macho bado haijakaa sawa. Naweza nikawa na zaidi ya miaka labda hata 7 au 6.
Mpo kwenye ndoa? Sawa, mko una familia na watoto?
Na watoto wawili. Mtoto wa kwanza na miaka 3 kama miezi 6, wa pili ana miezi 2 au 3 haijafika.
Pengine mmekuwa na ugomvi kwa muda mrefu ama ni hiki tu kilichotokea?
Yaani ni hicho tu kilichotokea, siwezi kujua labda alikuwa na jilasi zake. Kwa sababu mtu kufikia amechukua maamuzi ya hivyo, labda alikuwa na kitu chake moyoni. Siwezi kuuwezo kumkagua binadamu kamuelewa na kuwazia.
Yaani unamaanisha mwanzoni kwamba labda mlikuwa mnawahi kugombana. Unajua kwa wakati mwingine mtu unaweza mkagombana kama hivyo na mwanamke,
Kugombana tulishagombana, sio chini ya mara moja. Kugombana tulishagombana.
lakini hajawahi kufanya kama hivi.
Hajawahi kufanya kama hivyo, tunakalishwa hadi hawa hapa ndo nakujaga ni jamaa zangu hao. Kujaga wanashauri, namkalisha chini, vitu vingi tu walishavifanya vya ajabu.
Kama kawaida kwenye familia.
Namkalisha wanamkalisha chini, wanamweka sawa, maisha yanaendelea. Hii juzi kwa mkia ya jana ndio kafanya hilo tukio.
Pengine sasa wewe kwa upande wako unawazia nini?
Mimi kiupande wangu, sababu yule mimi ni mke wangu, ila kwa sababu kwa hatua aliyoifikia siwezi kuwaza tena mimi kuishi naye. Naanza maisha yangu mengine tu.
Pengine uko na watoto naye?
Watoto wawili.
Sawa, sasa unaachaje watoto na mke?
Sasa inategemeana kwa sababu kama mimi sasa hivi sina uwezo wa kutafuta hata hela. Tawalishaje wale watoto? Tawapaje hela ya matumizi? Sina, kwa sababu ni kwa mimi mguu wangu ndio riziki yangu. Sina ajira, sijaajiriwa sehemu yoyote. Yaani mimi mguu wangu ndo ajira yangu, kuzunguka mitaani, mimi ni dalali. Nazunguka kutafuta nyumba, kipigiwa simu na wateja, fanya biashara, familia inakula, maisha yanaendelea. Ila tu mimi kama mimi kwa stage aliyoifanya, huyo sio mke wangu tena. Naanza upya. Kuanzia hilo tukio alipolifanya, siwezi kurudiana naye.
Naanza maisha yangu mapya mengine kabisa. Kwa sababu alikuwa ananiua. Kwanza nilikuwa usingizini, sijielewi. Nashangaa kitutu cha moto kimenivaa usoni. Unaona? Kwa hiyo kiubinadamu, hata kama nimekukosea, nimekupiga, unamwambia mtu. Ina maana yule hata kama nimesinzia usiku anaweza akachukua kisu akanichinja. Kama ameweza kufanya hivyo. Kwa mimi kama mimi huyo ndo kanipa nauli. Hata niona kuna maisha yake yote, labda wanangu tu ndo naweza nikawatafuta au watanitafuta siku wakijielewa. Basi ya kwangu ni hayo tu.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Joseph Gerard Kagongo. Huyu Mr. Rujuo ni rafiki yangu, ndugu yangu ambaye tumefahamiana naye kwa muda mrefu sana. Tunaishi naye mazingira ya mtaa mmoja hivyo, na ni kama jamaa yangu ambaye tunashauriana kwa vitu vingi. Tukio hili ambalo limemkuta yeye kwa kweli ni jambo ambalo kwanza linasikitisha sana. Mimi nilipata taarifa, ilikuwa ni asubuhi, nilipigiwa simu na rafiki yetu mwingine anaitwa Bwana Tizo, akaniambia kwamba bwana aisee, una habari gani? Ndugu yetu kafanyiwa moja mbili tatu, amemwagiwa uji na mke wake. Sasa kwa akili haraka haraka uwezo ukasema kwamba yani lazima utamaki na ufikirie kwamba hili swala linakuwaje. Basi tukasema twende tukamuone ndugu yetu tuone kuna nini kinachoendelea. Kwa hiyo tulipofika pale kwake, aisee, tukakuta ni kweli. Unaona, sasa kwa haraka haraka hatukutaka hata kuongea na yeye kwa sababu alikuwa amepanic. Yaani nini ajui nini afanye. Kwa hiyo tukasema ngoja tumtafute mama mwenye nyumba kwa mazingira, maana tuliambiwa mama mwenye nyumba alikuwa pale around na yeye alikuwa amepewa taarifa hiyo. Basi bwana, tukamtafuta mama mwenye nyumba pale, tukakaa tukazungumza naye, mama, siri tukio limetokea likoje? Yani wewe kwa haraka haraka umelionaje? Yule mama akasema nimejaribu kumuita huyo binti, aisee, kimsingi amenitukana. Yani amenijibu majibu ambayo mimi kwa umri wangu siwezi nikakaa nikabishana na nani, na huyu binti, unaona. Lakini kwa kuwa nyie mmefika na ndo ndugu zake na huyu bwana, basi naombeni mumuite shemeji yenu huyo muweze kuona ni nini, kwa sababu hii tukio mimi maisha yangu sijawahi kuliona, limenisikitisha na limenistajabisha sana, unaona. Basi bwana, tukabidi tumuite yule shemeji yetu pale tumuoji kwamba bana, shida nini, unaona. Sasa sababu aliyoizungumza kwa upeo wangu wa akili ase ni sababu nyepesi sana. Yani yeye alielezea kwamba kwa kinywa chake kwamba huyu bwana jana alikuja usiku, amefika usiku hapa akaniambia nimwandalie chakula, nikamwambia apakue yeye mwenyewe, akaniambia hapana, nipakulie nini chakula, unaona.
Alisema nini?
Basi baadaye tukawa tunazozana hivyo kwa muda mfupi tu, unaona. Mimi nimegoma kufanyeje kumpakulia chakula, akawa amenipiga kibao, unaona. Baada ya kunipiga kibao, jamaa akapanda na kitandani akafanyeje, akalala. Mimi nikaamka asubuhi, nikachemsha uji kwenye jiko la gesi, nikamfunua, alikuwa amelala amesinzia, nikamwagia uji. Sasa baada ya kuzungumza vile, kimsingi yani tukashindwa jinsi gani tu balance story. Yani ni vitu ambavyo tukaona kama vileleti, unaona. Sasa mimi nikamwambia shemeji, kimsingi huyu bwana ulikuwa unataka kumuua. Kwa sababu uji ungeingia sikioni au ungeingia machoni, manake ungempofua, unaona. Kwa hivyo kesi vidogo vidogo hivi vya kikawaida katika maisha tu vya kuishi hivyo ambavyo tulikuwa tukienda kushauri, unaona, lakini shemeji, na wewe kwa nini usingefanya hivi? Sasa huyu si ndio mume wako? Swala la wewe kutoka hapo unaenda kwa majirani, mnakaa mnajazana maneno ya kijinga kijinga, kwamba labda mimi mume wangu hajanipa hiki, huyu amepewa hiki. Haya mambo ya nanilimu, yani mambo ambayo kwa kweli sio ya kuwekea maanani. Wewe ishi na mume wako, maisha yafanyeje, yaendelee. Sasa ili tukio lilokuja kulifanya kwa kweli mimi yani asemi likanistaajabisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.